Shamra shamra, huku wanafunzi na wafanyakazi wa shule ya St. Joseph's Nyang'oma na ya viziwi wakiongoza maandamano kuadhimisha wiki ya kimataifa kwa wasio na uwezo wa kusikia. Uhamasishaji huo ulilenga kuangazia changamoto zinazokumba viziwi pamoja na familia zao. Akizungumza wakati wa shughuli hiyo, Pamela Otieno ambaye ni mwalimu wa viziwi alisisitiza umuhimu wa uhamasishaji wa umma katika kuondoa pengo lililopo kati ya wale wanaosikia na wasioweza kusikia. Sasa wito ukitolewa kwa wanajamii kujifunza lugha ya ishara.
People want to be pushed, and that should not be the case. We are supposed to bridge or adapt the environment so that our fellow people with disability don't be disabled. It is us that are making them disabled because we have not adapted the environment to accommodate them.
Today we celebrate International Deaf Awareness Week. The theme is No Human Rights Without Sign Language Rights. Today, we make awareness about to the society. Many deaf face a lot of challenges in the society. For example, in accessing jobs.
Leo ilikuwa ni sherehe ya hawa watoto ambaye hawasikii. Mi ningekuwa na furaha nyingi sana kama tungeangalia hawa watoto sana. Mimi kama mzazi, na tena mimi nitajaribu kumwambia wale ambaye pengine mtoto ambaye hasikii vizuri ni jirani yako popote ambaye unaishi, usijaribu kumdharau.
Our brothers and sisters that has shortage in hearing always have the problem in the society, like stigmatization. They are being stigmatized because many societies think that they are people who are not good or well in the society.
Zaidi ya wafanyabiashara